Wa shule ya sekondari Uwanjani ulianza mwaka 2021 baada ya wananchi wa kata ya Uwanjani chini ya Mheshimiwa Diwani na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kuonesha jitihada za kuchanga na kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Uanzishaji wa ujenzi, yani msingi, shilingi 4,764,500 makusanyo toka kwa wananchi. Ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi, fedha iliingizwa kwenye akaunti ya shule shilingi milioni 40 toka serikali kuu, yani EP4R. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, yani ofisi na ofisi, fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 50 toka mapato ya ndani. Ujenzi wa vyoo matundu 7 kwa wanafunzi wa kike, fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 7 toka mapato ya ndani. Ujenzi wa matundu 12 ya vyoo wanafunzi wa kiume matundu 10 na walimu ke na me matundu 2, fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 13,200,000 toka mapato ya ndani. Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa, fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 80 toka serikali kuu. Uchimbaji wa kisima cha maji shilingi milioni 23 toka mapato ya ndani. Ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 shilingi milioni 100 toka serikali kuu. Utengenezaji wa madawati 992, fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 23,520,000 toka mapato ya ndani. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 12, matundu 24 ya vyoo na ofisi mbili, yani ghorofa, jengo la utawala, maktaba, chumba cha ICT, kompyuta, maabara tatu ya sayansi, fizikia, kemia na biolojia, miundombinu ya kunawa mikono, nguzo za kuweka tanki la maji pamoja na miundombinu ya kuvuna na kuunganisha maji. Fedha iliyoingizwa ni shilingi milioni 470 toka serikali kuu. Kutokana na ukubwa wa mradi, tumeendelea kupokea fedha kwa awamu tofauti toka mapato ya ndani ili kukamilisha mradi huu. Utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu. Ndugu watumishi wa Mungu, mpaka sasa ujenzi huu kutokana na kazi zilizokuwa zimepangwa umetekelezwa kwa asilimia 93, kwani kazi nyingi zimekamilika na baadhi zipo katika hatua ya umaliziaji. Shukrani. Ndugu watumishi wa Mungu, shukrani za pekee zimfikie Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia na kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi katika ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya shule ya sekondari Uwanjani. Pia shukrani za pekee zimuendee mbunge wetu Mheshimiwa David Ernest Silinde, mkuu wa wilaya Kenan Kihongosi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma, pamoja na Mheshimiwa diwani wetu mpendwa wa kata ya Uwanjani Mheshimiwa Quintin Claud Kayombo na wenyeviti wake wote wa serikali za mitaa na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kata ya Uwanjani kwa kusimamia, kufuatilia na kuhakikisha kuwa fedha inapatikana na kazi zinafanyika kama zilivyopangwa kwa ubora na ufanisi mkubwa. Mwisho, shukrani zetu za dhati ziwafikie ninyi watumishi wetu wa Mungu kwa sala na dua zenu kwa Mwenyezi Mungu katika kuitakia amani na mafanikio nchi yetu na viongozi wetu.
Majina anaitwa Abdi Athmani Mwakapesa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Uwanjani, mtaa huu husika ambao ndio wenye tukio hili la leo. Tumekuwa tukiendelea kujieleza kama wenyeviti wa serikali za mitaa, kujieleza yale ambayo tumeyafanya katika umri huu wa muhula wetu huu wa miaka mitano. Tumeendelea kueleza kitu gani tumefanya, lakini tunatarajia kufanya kitu gani, lakini tumesimamia miradi ambayo imeletwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari hapa Uwanjani. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan, katuletea fedha nyingi katika kata hii na tumeweza kuisimamia. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Ernest Silinde kwa kuweza kuisimamia, lakini pia kuelezea adha ambazo ziko katika kata yetu ya mji wa Tunduma, zile adha ambazo mheshimiwa ameweza kuzisikiliza adha zile, lakini pia kutekeleza yale ambayo ametufanyia na hususan katika miradi ya elimu.
Mimi kwa majina naitwa Fredrick Amanyise Mwamanda, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Mbagala kata ya Uwanjani. Kweli si hadithi za kuhadisia, tumewaita watumishi wa Mungu, wameona na wametuahidi wataenda kufikisha ujumbe huu kwa waumini wao huko makanisani, misikitini.
Wengine wataenda masokoni, watawapa ujumbe huu kwamba kazi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake inaonekana ndani ya kata Uwanjani. Kata Uwanjani haijapata mradi mmoja tu, imepata miradi mingi. Tuna miradi ya maji, tuna miradi ya shule zingine, barabara, lakini hatujapata tu nafasi ya kwenda kuwatembeza watumishi wa Mungu, kwenda kuangalia huko mahali ambako shughuli zingine zinaendelea, kwa sababu ya muda wenyewe si rafiki, na watumishi wa Mungu wana kazi ngumu sana ya kuliombea hii taifa, na viongozi wote pia, na kutuweka kwenye hali ya usalama ambayo Mwenyezi Mungu anatulinda. Sina mengi sana ya kuzidi kuongea, ila tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wake wote. Natoa shukrani tena kwa mbunge wetu David Ernest Silinde, kipenzi cha Wanatunduma. Pia natoa shukrani zangu za dhati tena kwa Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Uwanjani, ambaye sisi wenye viti ni wajumbe wake, anachukua ushauri wetu, anayafanyia kazi, na hivyo mpaka hatimaye tumefanikiwa kupata haya mambo yote ambayo tunayazungumza hapa. Namshukuru sana, namshukuru sana Rais, aendelee kutukumbuka.
Mnapokuwa na changamoto ziwasilisheni kwetu. Zile tulizo na uwezo nazo tutazifanyia kazi, ambazo ziko nje na uwezo wetu tutasema peleka sehemu fulani, lakini wakati unapeleka na sisi tutapiga simu huko kwamba jamani, hao wasaidieni, ni watu wetu, kwa sababu tunashughulika pamoja. Lakini kama kuna makanisa ambayo hayajasajiliwa, niombe yasajiliwe. Kama kuna sehemu kuna changamoto, mseme tuzitatue pamoja, yawe kisheria, kwa sababu kanisa likiwa kisheria kila kitu kinakuwa vizuri. Lakini pia mnapofanya mikutano, swala la vibali anatoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi huwa pia tunapitisha zile barua zenu ambao wameshapitisha hapa, tumewapitishia tena, huwaga hatucheleweshi. Lengo hatutaki kuwavunja mioyo. Mwingine anaitisha mkutano kwa sababu tayari ana maono, anataka kuzungumza na wananchi au anataka kuzungumza na waumini wake. Ukisema leo hapana, unataka kile alichokiona au yale maono yake yasifike pale anapotaka. Kwa hiyo sasa, nyie kama viongozi wa dini ni sehemu ya mikono ya serikali. Sisi tutaendelea kuwatumia, na leo kuna karatasi imepita huko, tutaunda grupu la WhatsApp. Lakini kwa kuanzia hapa, wengine mlikuwa hamtambuani kwamba huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, lakini leo tumetambuana. Kwa kupitia hii, tuna imani kuna makanisa mengi, wengine bahati nzuri au mbaya hawajaweza kufika. Hatutaishia hapa, tutaendelea kualikana kwa sababu tunataka mambo mazuri, tujumuike pamoja, sio kwenye ubaya tu tuanze kuitana, hapana.
Kwa majina naitwa Asajile Chura Mwamahonje, ndiyo mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa, kata ya Uwanjani, wilaya ya Momba, mji wa Tunduma, mkoa wa Songwe, nchini Tanzania. Kutembelewa watumishi pamoja na viongozi wa serikali, diwani na wenyeviti na kamati nzima na walimu pia na watendaji, ni mradi wa shule ya sekondari Uwanjani. Na mradi wa shule ya sekondari Uwanjani uko kwenye kata ya Uwanjani. Ni mradi mzuri ambao viongozi wa dini wameuona kwa majengo mengi yaliyojengwa mazuri ya kisasa ambayo ikiwemo na ghorofa, na wametembea kila sehemu, wamepanda juu ghorofani kwenye madarasa yote na maktaba zote, pia wametazama na sehemu mbalimbali ambazo zimetengenezwa kwa undani sana, na wamelipokea vizuri sana na wameshukuru kwa kazi njema ambayo imefanywa Na viongozi wa kata ya Uwanjani akiwa madiwani na jopo lake.
Kwa jina naitwa David Kibona, mwenyekiti wa mtaa Msasani. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa serikali, pia kwa viongozi wote kuanzia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia mbunge wangu Ernest Silinde David, pia kwa diwani wangu anayeitwa Kwitini Kayombo, pia kwa wenye viti wote wa mtaa Msasani, pia kwa viongozi wote wa chama kuanzia mabalozi, kuanzia watawi mpaka kata mpaka wilaya, kwa miradi inayotendeka ndani ya kata yetu ya Uwanjani. Tumepata fursa kubwa sana na tunatoa pongezi kubwa mno kwa viongozi wote waliohusika, hususani kwa miradi ambayo haikuwahi fanyika ndani ya kata ya Uwanjani, hususani maji, shule sekondari. Tulikuwa hatuna shule sekondari katika kata yetu ya Uwanjani na ilikuwa ya mwisho, lakini hatimaye tumepata shule ya sekondari yenye kutisha, yenye gorofa ambao kwa shule zingine kata zingine hawana. Pia nashukuru sana wananchi, hili wamelipokea, pia wamefanya vizuri kwa kulilinda miradi yetu. Pia naendelea kushukuru viongozi wa ngazi zote kwamba waendelee kutuombea. Tulikuwa na wachungaji wameweza kuona hii miradi inavyofanyika ndani ya kata yetu. Tumezungumza nao, wameshukuru. Pia wamempongeza rais, wamempongeza mbunge, wamepongeza viongozi wote wa kata kulingana na miradi na usimamizi, kwani fedha kuzisimamia ni kazi ngumu sana. Unapokuwa mna umoja ndipo mnasimamia kwa uadilifu na uangalifu mkubwa. Hatimaye tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, ametulinda mpaka tumefika hii ya leo. Asanteni kwa kusikia.